Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Sativa huyu ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania ambaye huwa anatoa mtazamo tofauti mbalimbali kuhusu namna haki na demokrasia inavyokandamizwa hapa nchini Tanzania. Nataka nisome kile ambacho ameandika Sativa kumjibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kichwa kilikuwa nasema tulio wengi tulio upande wa rais ni wengi kuliko wanaopinga. Kauli hiyo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii na vyombo vingi vya habari vimekuwa vikiripoti kwa kutumia jina au title hiyo hapo ya tulio upande wa rais ni wengi kuliko wanaopinga. Sativa ameandika hivi nukuu, kama nyie ni wengi, kwa nini hamtaki kufanya reforms tuwe na uchaguzi huru na wa haki? Mnajua uhalisia, ndio maana mnapiga kampeni hadi kwenye misiba. Hamjali hata msiba ni wa nani, na nyie mnawaza kampeni tu, tutakuwepo. Mwisho wa kunukuu. Hicho ambacho Sativa amekiandika. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Mtanganyika wetu anasema wangesema viongozi wa Chadema maneno haya hayo, polisi wangekuwa tayari wamemkamata. Hashtag no reform no election. Lakini Ngoni Boy anasema hawa ndo wanaonyesha siasa ni mchezo mchafu, yaani mtu aliwapiga spana kidogo tu kuhusu kukopa pesa na deni la taifa, hawakujali ukuu wake wa muhimili, wakamchoma, halafu msibani kwake wanaleta drama kweli. Slow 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 yupo sahihi. Lakini Dula X anasema kuonesha unafiki wa kisiasa wenu mkijinasibu kuwa wako wengi, lakini mnakwepa mageuzi ya uchaguzi kwa sababu hawawezi kushinda bila hila. Hata misibani imegeuka kwa jukwaa la kampeni jamani. Lakini Mwalimu Machei anasema kama vyama vya upinzani ni vingi, kwa nini mnataka mbaki ninyi tu au wenye uhalali wa kuitoa CCM madarakani? Lakini Subi anasema hii kumbe ni vita kabisa, mnatupasa kuwa makini sana. Lakini Kledo anasema hivi huyu anaongea nini msibani, zikaondoka. Lakini ELR anasema kataa wahuni, no reform no election, tutakuwepo. Victory is coming this anasema ninachojua Mungu yupo kazini. Lakini Ayubu Mwaisumu anasema wakati mwingine wajinga kama hao akina tusiwe tunajibu. Lakini Comrade anasema Nsuka wa Mbeya, Nsuka wa Mbeya huyu anazingua sana. Lakini Humphrey anasema huyu hakila msiba lazima atokee atoe boko. Lakini Freedom Fighter anasema yani hawa hapo rojo tu. Lakini Abera anasema hawajielewi kabisa, wajinga nao. Lakini Canbon anasema wengi wengi na nani lango. Lakini Lop anasema wajinga yanaogopa aibu. Lakini Naviso anasema subutu. Lakini Kalija anasema wajaribu kidogo, anasema shu. Wa mwisho anaitwa yule akacheka tu hapo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la Sativa ambaye ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Diwa TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Kisha komenti yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.